Haya, wewe kwa mtazamo wenu nyinyi Daudi na Mhingo, je, mnachukulia maisha kuwa kama ni nini?
Maisha.
Ndio. Mwandishi wa habari sasa tuna discuss hapa maisha.
Maisha. Maisha katika pati ipi sasa? Kwa sababu maisha yana mgawanyiko mwingi sana. Sijaelewa unamaanisha maisha ya aina gani?
Maisha katika kutafuta pesa na kujiendeleza katika maendeleo
Maisha katika kutafuta pesa.
na katika maendeleo.
Kwanza unapozungumzia maisha,
Ndiyo, ndiyo.
maisha yana platform kubwa sana.
Ndiyo, ndiyo.
Tunazungumzia maisha ya kimwili. I think
Maisha ya kimwili ndio tunachozungumzia muda huu.
maisha ya kimwili.
Maisha ya kimwili ya kutafuta chakula, ya umaskini, ya utajiri.
Maisha ya kimwili, maisha ya kimwili, maisha ya kimwili ni kutafuta pesa.
Ndiyo, ndiyo.
Ni kutafuta pesa.
Maisha ya kimwili kutafuta pesa.
Pesa tu.
Pesa.
No matter.
Ndiyo, ndiyo.
Ni pesa.
Ndiyo, ndiyo.
Maana ukiwa na pesa, vitu vingine vitafuata.
Ndiyo. Kweli.
Haijalishi pesa kiasi gani au wingi wa pesa uwe kiasi gani. Ila kikubwa ukizungumzia maisha ya kimwili ni kutafuta pesa. Ukitafuta pesa, kuna vitu utaviishi. Na ukiviishi lazima uvitimize.
Ndiyo, ndiyo.
Kama utatamani uwe na familia, si una pesa?
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo na pesa.
Kuna msukumo wa vitu kama hivyo lazima utafanyika. Pesa. Utatamani uwe na mke, utatamani uwe na magari, utatamani ujenge, utatamani vitu vingi vingi. Kwa hiyo
Sasa nikuulize swali moja kwa wewe Mhingo, Dr. Mhingo. Wewe unaamini kwamba kuwa na pesa ndiyo kwamba utakuwa na furaha?
hapana, kwanza pesa haileti furaha. Hicho kitu nakikataa.
Ndiyo, ndiyo. Sawa.
Kwa sababu furaha inaanza kutengenezwa na wewe mwenyewe katika nafsi yako.
Ndiyo. Ndiyo.
And unajua tunasema kwamba kitaalam tunasema furaha ikitengenezwa ndani ya nafsi, mwili unafanya mapokeo ambapo tunaita ni body language.
Ndiyo. Body language.
Yeah, yani mwili huwa unazungumza.
Okay. Kwamba mwili unazungumza.
Mwili unazungumza.
Kwamba jinsi mabega yanavyokaa, jinsi mikono inavyokaa, jinsi moyo unavyokaa, jinsi kichwa kinavyokwenda, body language in case.
In case inamaanisha ya kuwa furaha ndivyo ikitoka moyoni.
Ndiyo, ndiyo.
Leo hii mimi nikatavyojiweka katika viungo vyangu nje, nitaeleweka nipo katika hali ya furaha au hali ya huzuni.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Mfano nikiwa nina furaha, hata emotion yangu itakuwa iko very very up.
Ndiyo.
Amini nikiwa sina, hata emotion yangu itakuwa iko tofauti.
Ndiyo, ndiyo.
Nikiwa nina furaha, utaniona uso wangu utakaa smart, lakini nikiwa sina furaha, tofauti lazima itakuwepo.
Sawa sawa.
Mikono na yani kwa kila kitu lazima, yani katika hali ya furaha mwili utaonesha hali yake, katika hali ya huzuni mwili utaonesha.
Ndiyo. Hali yake.
Kwa hiyo furaha, ukizungumzia pesa, pesa haitengenezi furaha, isipokuwa pesa inaweza kukutengenezea furaha ya muda.
Ndiyo.
Kwa mfano, una stress, una pesa, itakutengenezea furaha ya muda kwa namna hivi, kwa namna ipi? Unaweza ukaenda sehemu ukakaa, kama ni mnywaji ukanywa, utafurahia kwa masaa kadhaa, ila ukitoka tatizo lililokuwa nalo, yeah, kitu kama hicho.
Kadhaa. Ndiyo, ndiyo. Ukitoka pale tatizo uliokuwa nalo linakuwa liko imebaki pale pale. Yeah, of course.
Kwa hiyo mimi siamini sana pesa inatengeneza furaha.
Na mimi nakubaliana na wewe, pesa haitengenezi furaha, lakini inaweza kukupa faida fulani na inaweza kukupa furaha fulani ya muda. Lakini labda nikuulize hivi, wewe unaamini furaha ya kweli inatoka wapi?
Furaha ya kweli, ndio maana kama nilivyoanza kusema, nimesema kwamba furaha ya kweli inaanza kutengenezwa na wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako,
Ndiyo, ndiyo. Nafsi.
nafsi yako wewe mwenyewe,
Na unaposema nafsi unakuwa na maana gani?
moyo wako. Amini kuna anyway, moyo na nafsi I think vitakuwa ni vitu viwili tofauti, si ndio?
Moyo wako. Ndiyo, ndiyo.
Daudi, si ni vitu viwili tofauti? Nafsi na moyo,
Moyo na nafsi kwa mimi ninavyoweza kujua ni lugha tu ambazo zinatumika, lakini vinaweza kuwa na maana moja tu ambayo maana moja.
maana moja. Anyway, inatengenezwa na moyo, moyo wako inatoka kwenye moyo wako.
Ndiyo, ndiyo. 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 Sawa sawa.
Labda swali la mwisho. Kwa wewe hapo ulipo, unaona utakuwa mtu gani mbeleni? Wewe unachokitafuta ni nini sana sana? Unatafuta kuwa na furaha? Unatafuta kuwa na pesa? Na labda nikuulize wewe kama Dr. Mhingo, una mpango wa kuwa nani mbeleni na unajiona wewe utakuwa ni nani mbeleni? Utakuwa na kishawishi gani maishani? Au nikuulize malengo yako ni nini maishani mpaka hapo ulipo katika kazi unayoifanya?
Vitu ni vingi, vitu ni vingi na mawazo, fikra katika kuwaza mafanikio ni mengi, ni mengi, ni mengi sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni mengi sana.
Lakini ninachoweza nikasema kwamba unajua katika yote hayo furaha ni kitu ambacho hakitengenezwi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ni kitu muhimu sana
Ndio.
furaha nikiwa nayo. Unajua amani ikiwa moyoni mwangu, hata vitu naweza nikavifanya katika usahihi au katika weledi mzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu nikiwa nina furaha, hata kazi nitaifanya itakuwa vyema katika standard iliyo ya hali ya juu.
Utaifanya kwa vema.
Kiasi kwamba hata kama ni mnunuzi au mteja wangu ataifurahia kazi, kwa sababu kazi nimeifanya katika hali mimi mwenyewe niko smart.
Ndio, ndio.
Yo, unasema nimeifanya katika kwa sababu ya nini?
Na umeifanya kwa ustadi mkubwa sana. Ndio, ndio.
Ya amani na mimi furaha.
Hali ya amani, amani ulionayo. Ndio, ndio.
Nikiwa nina furaha, kwa naweza kusema kwamba furaha ni ya muhimu. Kwa hiyo kwangu mimi sifikirii sijui ni vipi, sijui ni vile. Mimi nafikiri kuitafuta amani ni vyema.
Okay. Na labda swali jingine la mwisho kabisa, naona pale nimeona niongezee kitu kingine. Wewe unafikiri labda serikali hii ya sasa, tumekuwa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli na amefariki kwa sasa. RIP, RIP mzee wetu tulikuwa tunampenda sana, lakini sasa kuna hii serikali imeingia Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe unavyoona serikali ina, kwa sababu watu wanalalamika sana, wanasema mambo mengi kwamba Magufuli alikuwa anabana sana pesa, wanalalamikia kwamba serikali ndio inao wanyima pesa, wanalalamikia miundombinu, wanalalamikia kwamba viongozi hawa ndio wanaofanya kwamba wenyewe wawe maskini au matajiri. Wewe unachukuliaje huo mtazamo kwamba serikali labda niseme hivi, unachukuliaje serikali, unaionaje kwamba ina mchango gani katika mafanikio yako?
Mimi naweza nikasema kwamba kwanza, unajua ili pesa ipo katika mfumo tofauti tofauti.
Ndio. Ndio, ndio.
Pesa ipo katika kwenye mfumo tofauti tofauti.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba kwenye kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli haukuwa mbaya, ulikuwa ni mzuri kwa sababu moja.
Haukuwa mbaya. Nakubali. Ndio, ndio.
And the way yeye ambavyo alitengeneza miundombinu ilikuwa ni hali ya kutengeneza mazingira ya kunirahisishia mimi katika hali ya uchumi wangu, iwe kwa kesho au kwa kesho kutwa, ili iwe bora.
Ndio, ndio.
Japo katika hali ya ubinadamu, kwa hali ya kawaida ya mtazamo wa haraka haraka, ndiyo kweli hali inaweza ikawa ni mbaya, kwa sababu unajua ili utengeneze kitu, mfano upo hivi, hata katika familia yako wewe,
Ndio, ndio.
ili ufanikiwe inabidi ukubaliane kwenda na nini na wakati.
Ukubaliane kwenda na wakati.
Ni lazima ule dagaa
Na ugali.
na ugali au lazima ule mchicha na msusa kuliko kwenda kuchukua nyama kilo ya shilingi 10,000 na 10,000 ukaila siku moja. Ni bora kwenda kuchukua dagaa za shilingi 1,000 ukala siku moja, halafu 9,000 ukaitunza kwa ajili ya baadaye ili uje ujenge.
Kweli kabisa. Kwa ajili ya baadaye. Sawa sawa.
Ni vitu fulani ambavyo vinatakiwa kufikirika sana kwenye akili.
Kweli.
Kwa hiyo mimi ninaona alikuwa sawa, na pia mimi naona ana mchango mkubwa kwenye katika career yangu, ana mchango mkubwa. Yeah.
Ndio, ndio.
Na pia hatuko vibaya kwa serikali mpya. Kazi imeanza, Na hivi leo ninavyozungumza na wewe, Mama Samia Suluhu Hassan ameenda Uganda,
Kweli kweli. Okay, ameenda. Hiyo sikujua kabisa, nimejua kutoka kwako dokta.
ameenda Uganda kwa ajili ya kurekebisha
Anyway, tuendelee tu.
Hawa nimechoka bana.